Tumehitimisha zoezi la uzinduzi wa miradi ya maji ambayo na tumefanikiwa kuzindua miradi minne ambayo inanufaisha vijiji 7 na inatarajiwa kunufaisha wananchi zaidi ya 14,000. Na miradi hii yote kwa ujumla ambayo tumehitimisha uzinduzi wake leo ina jumla ya gharama ya bilioni 2 na milioni 25.
Jumla ya watu 1,693,126 ambao ni sawa na asilimia 62.4 ya wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia vyanzo mbalimbali vya maji. Kwa sasa mahitaji ya maji katika mkoa wa Tabora kwa maeneo ya vijijini ni lita 4,927,000 kwa siku. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 12.6 kutoka asilimia 62.4 ya sasa hadi kufikia asilimia 75 ifikapo mwaka 2024, na hii ni kutokana na ongezeko la takribani magati ya kuchotea maji 1167 ambayo yanatekelezwa katika mwaka wa fedha 22 na 23. Mheshimiwa mgeni rasmi, RUWASA mkoa wa Tabora hadi kufikia mwezi Machi 2023 imeendelea kutekeleza miradi 57 yenye thamani ya shilingi bilioni 61.1, ambapo miradi 46 yenye thamani ya shilingi bilioni 54.5 inatekelezwa na wakandarasi na miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6 inatekelezwa na wataalamu wa ndani, yaani force account.
Fedha zilizoletwa ni shilingi bilioni 1 na milioni 666 kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliahidi ya kwamba ni lazima tumtue ndoo mwanamke kichwani, na mradi huu umekamilika kwa asilimia 100. Na leo tunakwenda kuuzindua. Hizi fedha ni nyingi mno, tungesema hapa tuchangishane, ingekuwa ni kazi kufikia bilioni 1 na milioni 66 kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Lakini fedha hizi zimekamilisha mradi na mradi huu unatoa maji. Ishara hii inaonyesha ni namna gani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa namna anavyowajali wananchi wa wilaya ya Uyui na wananchi wa kata hii ya Nzubuka. Katika mradi huu, moja, ni lazima tuhakikishe kwamba maji haya, pamoja na kwamba tumepewa kwamba kwa kila ndoo bei ya maji kwa ndoo moja kubwa yenye lita 20 itakuwa shilingi 33, lakini asiwepo miongoni mwetu mtu yoyote yule ambaye atakwenda kuharibu miundombinu ya maji iliyowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu. Wananchi wenzangu wa kata hii ya Nzubuka, tunawaomba sana tulinde vyanzo vya maji katika vizimba vyote vilivyochimbwa, ambavyo hapa tumeambiwa kwamba vizimba vilivyochimbwa ni kwa ajili ya kutekea maji, tuvitunze katika miradi yote hii ya maji ambayo tunaendelea, serikali inaendelea kuitekeleza. Ninawaombeni sana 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 tuilinde.